Serikali imetoa tahadhari ya homa ya manjano kufuatia vifo vya watu watatu katika kaunti ya Isiolo. Hii ni baada ya mkurugenzi mkuu wa Wizara ya Afya Patrick Amoth kusema kuwa kesi tatu tayari zimethibitishwa huku watu wengine 15 wakilazwa. Priscilla Mecha na mengi zaidi.
Afya bora ni mojawapo ya nguzo muhimu katika maisha ya mwanadamu, lakini cha kusikitisha sasa ni kwamba serikali imetoa tahadhari ya kuwepo kwa homa ya manjano humu nchini. Homa hiyo sasa imekuwa tishio kwa wakazi wa Isiolo baada ya watu watatu kufariki kutokana na ugonjwa huo, huku watu wengine 15 wakiwa wamelazwa hospitalini. Aidha, mkurupuko huo umeripotiwa katika kaunti ndogo ya Merti na Garbatula ambapo kesi za kwanza ziligunduliwa mnamo Januari 12 mwaka huu. Katika taarifa, Amoth alisema na nikinukuu, "Hadi sasa wagonjwa 15 wanaodhihirisha dalili za homa, homa ya manjano, maumivu ya misuli na maumivu ya viungo wameorodheshwa, mdogo akiwa na miaka ya 11 na mkubwa akiwa na miaka 65, wakati wengi wakiwa vijana, kwani wanaume wanaathirika zaidi. Inasikitisha, tumerekodi vifo tatu hadi sasa." Amesema kuwa serikali ya kitaifa na wahusika wakuu watatumia rasilimali tosha ili kudhibiti kusambaa kwa homa hiyo. Mecha Presidis, LookUp TV.
Shukrani sana Mecha kwa taarifa hiyo. Basi tukiingilia kaunti ya Bungoma ni kwamba asilimia kubwa ya wakazi wa kaunti hiyo hutegemea sana maji ya visima. Kwa sasa, kutokana na msimu wa kiangazi, wenyeji hao wamelazimika kutafuta njia mbadala.